Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dr. Zumbe Tekero online viewer. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hivi sasa nimewaletea dua. Kama kuna jambo gumu linakusumbua au kuna maadui wanaokusumbua, pia mambo yako hayaendi vizuri, kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi utasoma dua hii, insha Allah, Allah atakufanyia wepesi. Insha Allah. Dua yenyewe ni ipi? Tutaipata wapi? Na tuifanye muda gani? Dua yenyewe ipo katika kitabu kitukufu cha Qur'an, Suratul Yasin, aya ya kwanza na ya pili. Aya ya kwanza na ya pili. Hiyo ndiyo dua yetu kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii dua unaweza ukaisoma hata kama kuna mtu aliyekudhulumu mali yako na hataki kukulipa. Ukisoma hii dua, huyo mtu atakuwa ni mwenye kukulipa au yatampata mabalaa kupita ya kitu alichokudhulumu, kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tutaisoma vipi? Tunatakiwa tuamke usiku wa manane, saa 8 za usiku, tuswali sunnatul hajja. Baada ya kuswali sunnatul hajja, tukae kisomo na tuzirudie aya hizi mbili: Yasin wal Qur'ani Hakim, Yasin wal Qur'ani Hakim. Utairudia rudia hiyo aya mara 6612. Baada ya hapo utamuomba Mwenyezi Mungu haja yako. Kama haja yako ilikuwa mambo yako ni magumu, mambo yatakuwa ni mepesi. Kama kuna maadui wanakusumbua, wanakuzungumzia vibaya, watakuwa hawakuzungumzii vibaya na hawatokusumbua. Kama ulikuwa na tatizo lolote lile, itakuwa limenyoka kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hata kama utakuwa na maradhi, ndio inakusumbua, au una ndugu yako au mzazi wako anaumwa, basi unaweza ukaswali sunnatul hajja kisha usome dua hiyo kwa niaba yake. Kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuwa ni mwenye kupona, insha Allah. Wabillahi tawfik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.